Safari kuna mengi ambayo inafanya nini? Unapitia. Wewe unasema umeumizwa. Mara kwanza nilikuwa mimi nimeumizwa kikubwa. Wewe unaweza kwenda kuuza nyumba ya kwenu mwanamke apone. Alafu ina familia ndani, hata unayo wewe. Mimi nimeuza sasa. Mimi nimeuza nyumba na ina watu ndani ili mpenzi wangu apone. Alafu just imagine wewe unatafutwa huku unasota gerezani, mwanamke nyuma anaolewa. Na kupeni hiyo sio movie, ni mimi hapa niliosimama mbele. Naona vizuri. Kwa msimchukulie mtu mnavyomuona tu hivyo. Naona vizuri. Ndio maana huwa mimi nawalenga sana nyi wanawake Instagram. Kwa maana nina uthibitisho 100%. Unaona vizuri. Kwa hivi vyote unavyopitia ni vitu ambavyo vipo kwenye maisha yetu yanatuzunguka, lakini hayakufanyi na niliwaambia familia msinisamee mpaka niwalipe, na nimewalipa. Kwa hiyo hivi vyote tunavyopitia havitufanye sisi tunyong'onyee, vinatufanya sisi tunyanyuke, tupambane. Tupambane na tuzidi kusurvive maisha yetu ili kesho tuwe na kitu cha kuambia watoto wetu. Tuwe na kitu jamani, tusijimalize. Hata kama unafanya kitu, fanya kwa sababu ya watoto wako. Ufanye kwa sababu ya mtu akuone, kama alivyosema dada yangu Sala, shemeji yangu. Tufanye kwa watoto wetu. Kesho watoto wetu watakuja kutulilia kwenye makaburi. Kama umelala na msalaba juu, mwanao analia kwenye msalaba. Kama Muislamu kwenye shahidi, mwanao analia kwenye shahidi. Baba ulikuwa mzuri, ulikuwa na nafasi, mama ulikuwa na nafasi, lakini ulishindwa kuweka future yangu mimi kama mtoto. Niseme jivunie kwamba mama alipambana kwa ajili yangu, baba alipambana kwa ajili yangu. Kwa yote kwa yote tusiangalie sisi. Sisi muda wote hao waliokuwa nyuma yetu wanakwenda vipi. Yote tufike huko lazima tupambane. Tengeneza network ya watu. Hivyo jiulize, umekaa na watu wapo kwenye meza. Ushamuuliza wewe mwenzangu unafanya nini? Mmeulizana nyinyi? Mmekaa kama vile hapo mizimu tu. Tengeneza network hapo hapo. Umeambiwa huyu dada anauza spare, nyanyuka, mambo poa mzima, samani naomba namba yako, nenda wewe. Ndio network inavyotengenezwa. Sasa umekaa hapo unasubiria tu kwamba na wewe umejifanya kujiliza kisa Faiza kalia. Faiza amelia kido yule pale. Faiza amelia, kulia kwake ndio umekuja wewe. Wewe una kipi ambacho utatoka nacho? Tengeneza network hapo hapo ulipo. Kupitia watu uliokuwa nao. Tengeneza, mfuate dadangu Diana, mwambie ulifikiaje hapo? Unauza pochi, pochi yako ilikuwaje, unafanyaje? Na mimi Diana na kuna watu wengine hawawezi kufanya biashara mpaka asikie milioni 50, milioni 100. Hiyo hiyo milioni 1 Diana nakuomba basi mimi nachukua kwako kwa jumla. Wewe ulete mimi nichukue kwako kwa jumla. Angalau hata na mimi pia niende nikapate hata elfu kumi kumi. Kumbuka kwamba ukiwa ukipata elfu kumi kumi kwenye laki tano haitakuwa laki tano, itasogea. Lakini kubwa zaidi unajua kwamba Diana ana maisha, ndio mnachojua wanawake wengi baadhi yenu. Diana ana maisha, Diana ana biashara. Unaona vizuri, nikienda kutembea na mume wa Diana na mimi nitapata alichonacho Diana, utakopwa. Utakopwa kama mkopo wa Tala. So kila mwanamke mwenye mafanikio anatengenezwa na mwanaume, never. Wanawake wengine wanapambana wenyewe. Kuna wanawake wanawaza maisha ya watoto wao hapa mpaka kuna muda jinsia ya mahusiano wanakosa. Mtu akilala kama gogo. Sio kama apendi na yeye kuenjoy, lakini akiangalia yeye ndo baba, yeye ndo mama, anapambana ili familia yake isimame. Na ushukuru wengine wengine familia zenu mmezaliwa kwenye ukoo mna neema. Watu wa mmoja daktari, mwingine si hivi. Hata ukipata shida mnasaidiana. Kuna familia hapa kama dadangu Shamsa Ford, umejaliwa wewe tu, kuna watu 200 nyuma msafara kwa wanachukua vitambulisho vya NIDA. Usiposimama wewe kuwalenga hawa, kuwa mention hawa, hawa wanapotea. Na hao ndio wamekuwa tegemezi. Kwa unakuta asubuhi katoka mtoto wa mama mdogo, jioni anaingia mtoto wa shangazi. Shida wote wanakulilia wewe. Unaamua kukaa kupaka wanja, kwenda kufanya makeup. Na unataka una mapambano. Kwa hiyo tunavyovipitia vyote, naomba tuvipitie tujue kwamba tunatengenezana kwenye maisha. Kwa hiyo muda ni sasa, amka, ongeza speed kwenye maisha. Asante. Naomba.